Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. So guys, I have a case of a lady called Salma Chonzi. Salma Chonzi traveled to Saudi Arabia October 2024. So amekaa hapo kwa miezi kadhaa, around 5 months, 6 months there, 5 months vizuri vizuri. So wakati alisafiri alipelekwa na agent anaitwa Hawa ama Jamal. Sijajua jina la ofisi vizuri, nimeshare so that wale watu wenye walisafiri na wako na agent anaitwa Hawa ama Jamal wataniambia ofisi yao inaitwaje ya Kenya na ya Saudi Arabia. Na kama unajuana na huyu msichana, kama ulisafiri na yeye, you can come to my inbox na nitakwambia utakuwa protected. I will not expose you kuwa umenipea information. Kama unajua ofisi ya Hawa vile inaitwa na Jamal, uniambie because nitaweka namba zao kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. So kama ulisafiri na wao, maybe unaweza patwa na hiyo shida na pia wewe ukose wa kukusaidia. So huyu msichana wakati alisafiri kwenda Saudi Arabia Oktoba, alienda kwa bosi, akaanguka kwa bosi mwenye kwa mikono mbaya tuseme. She's a Muslim and she used to fast on Monday and Thursdays. I don't understand the religion of Muslim very well, but I stand to be corrected. So she was fasting on Monday and Thursday. But that one ilileta shida. Bosi wake walianza kumpiga wakimwambia mbona ana fast, ana fast kwa nini? From there walimunyang'anya simu. She has been working without pay for all those months. Familia yake imejaribu kutafuta msaada kwa huyu madam anaitwa Hawa Jamal, hakuna mtu ako willing kumsaidia. Like now familia wako kwa giza. Personally, I was given this number of Hawa, nikajaribu kuongea na yeye but she's not cooperative. That is the fact. She's not cooperative. Na tunataka kujua huyu msichana, is she safe? That is our question number one. Is she safe working for all those months without pay? How is she? Why is she not communicating with the family? Did anything happen to her after being told not to fast? Is there anything? Tunataka kujua mbona walikuwa wanamchapa akifast. Kuna question mingi hapo zenye sijaelewa, but these are things that do happen. And the moment vitu kama hizi zinafanyika, hatutakuwa tunanyamaza like we are not existing. Vitu zina happen zingine mtu ukielezewa unashangaa. So huyo msichana tangu apiwe na nyang'anywa hiyo simu yake, na aliweza kuelezea familia yake kuwa walimpiga wakamuuliza mbona ana fast. So akijaribu ati ni kufast anapigwa. So ni hizo miezi za kwanza kwanza, and from there simu yake ikachukuliwa, no communication, hakuna kutuma pesa nyumbani, hakuna like watu wako kwa giza. That is why nimekuja hapa. Nitapeana namba ya huyu Hawa kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, and I'm also going to pin them on my YouTube channel The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Uangalie kama ulisafiri na huyu madam anaitwa Hawa na wanashirikiana na Jamal, uniambie ofisi ya Kenya inaitwaje, uniambie ofisi ya Saudi Arabia inaitwaje, because niko na namba ya boss. Boss wake hata ukimuongelesha hawezi kukujibu, but maybe alikataa kujibu The Lucky Mum, but hawezi kataa kujibu The Lucky Mum family. So ninaenda kuweka namba ya boss kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, namba ya Hawa na namba ya Jamal, because this is their client. Wao walishamuuza wakapewa pesa wakatulia. Lakini pia sisi hatutatulia because the information imefika kwa desk yangu and this lady, she needs help. The family needs to know the whereabouts of their daughter. So that is why nimekuja. In case ukiona hii video you can just share it out. Kuna watu wengine mimi sielewi mambo ya kufast by the way, because sielewi yani kisheria ya Waislamu vile wanafaa kufast. But mi najua mtu akifast si ni hiari ya mtu kufast. So I'm wondering why hii fasting yake ilimletea shida. Mimi hata ninashtuka.
Because sielewi vizuri. Tafadhali mnisaidie kushare hii video, pia mnisaidie kufikia huyu bosi wake because namba yake nitapeana. Hawa, mniambie ofisi ya Hawa inaitwa aje, mwenye anafanya huyu madam Hawa, because nitaweka namba yake pale Facebook, namba ya Jamal nitaweka. Mniambie hiyo ofisi ya Hawa ya Kenya inaitwa aje, ofisi ya yenye inapeleka watu pale Saudi Arabia. Kama ulisafiri na huyu msichana, ofisi yenu ya Saudi Arabia inaitwa aje? Hivyo ndio huwa tunasaidiana kwa hii family, na najua kuna watu walisafiri na yeye watatupatia ujumbe kamili. Let's be there for one another. Let's make this world a better place for everyone. Thank you.